Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, kwa maana hii ndio chaneli pekee na kupa update za kiburudani na michezo kwa masaa 24, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kusubscribe, kulike, comment. Ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi na nzuri tulizokuandalia. Kwingineko basi unaweza dondosha comment yako hapo chini ukaniambia unapatikana mkoa gani ama Mangalatv unaipata ukiwa nchi gani. Basi ndani ya Young African, timu kubwa kabisa, timu bora, timu hiyo ambayo imepata pigo kubwa sana, naweza kusema hili ni pigo kwa taifa. Young African ikiwa imepata msiba wa mchezaji wao nguli kabisa, mchezaji pendwa, naweza nikasema hivyo. Kifo hicho ambacho kimetokana na sitofahamu, serikali ikikataza maiti hiyo isizikwe mpaka uchunguzi utakapopita. Utata mkubwa ukiwa umetokea baina ya serikali pamoja na familia ya Young African kuhusiana na kifo hicho. Pichani kama unavyoona jeshi la polisi ikizuia maiti hiyo isiende kuhifadhiwa ama tumie lugha rahisi kwenda kuzikwa. Basi Young African wakiwa wanashinikiza maiti hiyo ikazikwe, purukushani zikizidi tokea juu ya utata kwenye kifo hicho cha mchezaji nguli kabisa wa Young African. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa maana sisi tutakupa update za moja kwa moja kutoka msibani, nini kitakachojiri ama nini kinachoendelea. Lakini kubwa ni namna ambavyo Young African wamekumbwa na madhira hayo ama kupata msiba huo mkubwa kabisa, naweza kusema ambao serikali inaamuru maiti hiyo isizikwe mpaka uchunguzi utakapofanyika. Utata kifo cha mchezaji wa Yanga kimekuwa gumzo kwelikweli nchini Tanzania na mipaka ya nje ya nchi ya Tanzania.